Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Kwa majina yangu naitwa Sheri. Nimeokoka, nampenda Yesu. Pia nipo namshukuru Mungu kwa ajili ya mke wangu. Kweli vita ilikuwa ni kubwa na mambo ni mengi, nadhani ni mengi sana sana, lakini yote kwa yote namshukuru Mungu alivyokanyaga hapa akatamkiwa neno, aliambiwa neno kama Jumatano haitavuka.
Wow, hallelujah. Wow. Ndio.
Na nikashangaa sana jambo moja niliambiwa, nilikuwa sipo mimi, lakini nikaambiwa atapoenda hospitali aende akiwa na vifaa amekamilika.
Wow.
Wanasema hivi, watiini manabii au fanyeni mambo fulani kwa manabii ili mpate kuwa na mambo yenu ya sawa sawa.
Yes. Amen, amen. Mpige Bwana makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama mara ya pili nilirudi hapa.
Ndio.
Nilikuwa bado sijajifungua.
Ndio.
Nilikuja nabii akaniita mbele. Akaniambia unatamani mtoto gani? Nikamwambia natamani Mungu anipe wa kiume.
Ndio.
Akaniombea akaniambia atatenda sawa na haja yako.
Wow, mpige Bwana makofi. Amen. Kwa hiyo baada ya lile ombi, nakumbuka kuna siku fulani tunavyoomba hapa, ulipokea kwa namna ya tofauti. Nadhani mnakumbuka ile siku. Aliomba sana, alilia. Ile siku wewe unaweza ukaelezeaje jinsi ulikuwa umepata kitu gani moyoni? Unaweza ukaelezea nini ambacho ulikiona?
Baada ya pale nilikaa, makadirio yakawa yamepita. Nikawa na hofu, maana niliambiwa ilikuwa tarehe 29. Ikapita. Jumapili nilikuwa sina ratiba kuja kanisani. Lakini nikakaa nikasema siku zimepita, makadirio yamepita, hebu ngoja niende kanisani. Labda Mungu atanitendea, maana mbona siku zimeenda, wengine wanajifungua, mimi bado na nini? Uchungu unakuja unakata, unakuja unakata. Nikawa nimekuja. Ndio wakati umeniita pale mbele, kweli nilijisikia maoni, yani sijui hata nisemeje. Yaani kwa kweli namshukuru tu Mungu. Nimetoka hapa uliponitabiria Jumatano, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Nikaambia mimi nataka niende hospitali. Ila siendi na chochote na wala sipandi bodaboda.
Haleluya, kama Mwebrania.
Yaani nilienda kama masiala, nikamwambia mimi naenda kujitazama maana mbona siku zimeenda, ila naamini hii wiki haishi. Tukawa tumeenda, tumezunguka zunguka pale kwa daktari akaniambia umeshajiandaa? Nikamwambia mimi sija na kifaa chochote. Akaniambia nenda vyumba vya wazazi.
Ndio.
Nikawa nimeenda kumuelezea daktari, akasema una mipira, nikamwambia sina. Akaniambia agiza mtu kama unao akupatie vifaa.
Wow.
Kwa kweli namshukuru Mungu. Sikutumia muda, saa 12:30 nikawa nimejifungua.
Wow. Na ulijifungua, hebu tuambie hapa tudokeze. Ulijifungua salama au kulikuwa na operation?
Hapana.
Wow, mpigie Bwana makofi. Hebu imagine. Imagine. Unajua ni muujiza maana siku zilikuwa kama zimepita. Na mtoto huyu mtoto anaonekana alikuwa na afya nzuri. Nzuri kabisa. Kwa hiyo hapa kuna swala la operation ambayo shetani alikuwa analitafuta. Lakini amejifungua vizuri. Wow.
Niliingia kama masiara, mimi nikawa nacheka odini. Sasa madaktari anasema huyu dada ana uchungu, anaigiza.
Hallelujah.
Sasa mbona apigi kelele?
Yes.
Mimi nikawa nacheka kweli, niseme uongo.
Wow.
Dokta mmoja akaniambia, yani wewe ni wa kwangu, naenda kuwachinja nikirudi na kuchinja na wewe.
Wow, dokta anasema anatarajia operation.
Sababu nilipima wakaniambia mtoto na kilo 4 na gramu 5.
Kilo 4. Hizo ni nyingi jamani.
Kwa kuna wasiwasi, kuna baadhi walikuwa wananitia moyo, wengine wananivunja moyo, lakini nikamwambia Mungu unajua.
Ukawa umekufa kwenye hilo eneo. Haleluya. Ndio.
Kwa nimeendelea saa 11, mimi nikawa naona masiara, wakaniletea dripu, wakaniwekea ya kwanza sikuisikia, ya pili, ile ya tatu inafika robo ndo Mungu akanisaidia. Mimi namshukuru Mungu sana.
Wow, mpigie Bwana makofi. Mungu akubariki sana.
Umenifanya unia jicho lako na nimechorwa kiganjani mwako.
Wako hauna mwisho, umenifanya mboni ya jicho lako, na nimechorwa kiganjani mwako. Wewe ulali wala usinzi, upendo wako